Kutoka katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam ni kwamba imebatilisha kifungu cha sheria ya uchaguzi kinachowazuia wafungwa kupiga kura. Mahakama Kuu nchini imesema kuwa wafungwa wa makosa ya kawaida ya jinai wana haki ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu. Mahakama hiyo imetamka haki hiyo baada ya kubatilisha kifungu cha 11 kipengele cha kwanza c cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinachoweka zuio kwa wafungwa wanaotumikia adhabu ya kunyongwa na wanaotumikia adhabu ya kifungo cha kuanzia miezi 6. Hukumu hiyo imetolewa na Jaji Elinaza Luvanda hii leo Disemba 22, ambapo inatokana na shauri la kikatiba lililofunguliwa na raia wawili Tito Magoti na John Tula ambao walikosa haki ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kutokana na kuwa mahabusu. Magoti na Tula walifungua shauri hilo Mahakama Kuu Masjala Kuu mwaka huu dhidi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na Jeshi la Magereza, ambapo walikuwa wakidai kuwa kifungu hicho kinakinzana na katiba ibara ya 5 kipengele cha kwanza ambayo inaeleza kuwa kila raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 18 anayo haki ya kushiriki katika uchaguzi mkuu. Kifungu hicho kilikuwa hakiweki zuio la utekelezaji haki hiyo kwa mahabusu wanaosubiri usikilizwaji wa kesi zao, lakini jeshi la magereza halijaweka utaratibu unaowawezesha mahabusu kutekeleza haki hiyo. Magoti na mwenzake walidaiwa wakati wa usikilizwaji walipinga madai hayo, walidai kuwa NEC imekuwa ikiwawezesha raia wote kutekeleza haki hiyo kwa mujibu wa sheria, lakini Jaji Luvanda katika uamuzi wake amekubaliana na hoja za wakili Seka kwa niaba ya Wadia kuwa kifungu hicho kuweka zuio hilo kwa wafungwa wote wanaotumikia adhabu kuanzia miezi 6 kinakiuka ibara ya 5 kipengele cha kwanza ya katiba ya nchi. Amesema kuwa haki ya kupiga kura ya mahabusu wenye umri wa zaidi ya miaka 18 inahifadhiwa na kulindwa na katiba. Jaji Luvanda amesema kuwa ingawa ibara ya 5 kipengele cha pili imesema kuwa bunge linaweza kutunga sheria kuweka sharti la kuzuia raia wa Tanzania kutekeleza haki hiyo, lakini bunge kwa kuweka sharti ya zuio kuzingatia kifungo limekwenda nje ya muktadha wa ibara hiyo ya katiba. Aidha, amefafanua kuwa bunge lingeweza kuorodhesha makosa makubwa ya jinai ambayo mtu akitiwa hatiani anaondolewa haki hiyo, kama vile makosa ya uhaini na mauaji ambayo adhabu yake ni kunyongwa. Nikimnukuu jaji amesema, hivyo natamka kwamba kifungu cha 11 kipengele cha kwanza c cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 marejeo ya mwaka 2015 ni kinakinzana na katiba na ni batili. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Dennis Mtima. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.